Mungu anamuonya mwanadamu kuhusiana na njia zake mbaya, na Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu ako na ziwa la moto ambaye anakusudia kumweka mtu yote ambaye yuko duniani na anaishi maisha machafu. Ufunuo 21:8. Mungu yuko na ziwa la moto na ataweka watu ambao wanaishi maisha machafu. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Lakini waoga, wasioamini, watu ambao wanaangalia pornografia, watu ambao wanalala na bibi za wenyewe, watu ambao wanaishi maisha machafu, wasioamini, wachafu, watoaji mimba, watu ambao wanasema mimba itolewe, wachafu, walaji miraa, mugoka, chang'aa, bangi, uchafu, wauaji, wauaji, watu ambao wanaweka mbegu za kiume chini, wauaji, watu ambao wanatumia mipira, wauaji, watu ambao wako kwa masturbation, punyeto, wauaji. Iko kwa Mwanzo, kuna mtu ambaye anaitwa Onan kwa maandiko, kuna mtu anaitwa Onan kwa Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10, alikuwa anaishi maisha machafu, kazi yake ilikuwa ni kufanya punyeto. Mungu alimuua, Mungu alimuua. Unaishi maisha hayo, Mungu yuko na ziwa kwa ajili yako, atakuchoma kwa ziwa hilo milele. Mungu hadanganyi. Tubu dhambi hiyo, wachana nayo, geuka, mwamini Yesu Kristo, uishi maisha masafi, uishi maisha matakatifu. Wazinzi, wazinzi, hujaolewa unalala na wanaume, we ni mzinzi. Umeoa unatoka nje ya ndoa yako, we ni mzinzi. Wazinzi, washerati, we mwili wako umekuwa kama soo ya wanaume. Watu wangapi wanajua mwili wako? Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya na umwamini Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, mwanaye ni Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu ametolewa. Mungu anakuambia tubu, tubu, umwamini Yesu Kristo, uishi maisha masafi. Mungu yuko na ziwa la moto na anamwonya mwanadamu. Kama vile tumeona Mungu ako na ziwa la moto na anakuonya kwa upendo ugeuke kwa njia mbaya. Kugeuka ni kutubu. Kutubu ni kutambua kosa, kulikiri mbele za Bwana na kuachana nalo. Ufunuo 21:8, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu yuko na ziwa la moto na waoga watakuwapo, Wazinzi wataekwapo, walevi wataekwapo, wasichana ambao wanatoa mimba wataekwa kwa hilo ziwa, watazama milele na milele na milele. Mungu haipendi dhambi. Mungu haipendi dhambi, ndio maana ameweka moto wa milele. Ikimbie, geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, mwamini Kristo utakasike, mwamini Yesu, ishi maisha masafi. Eh? Tubu dhambi, wewe tubu pia, tubu hiyo, tubu hiyo, tubu hiyo, tubu, tubu hiyo dhambi. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa zinaa. Mungu atakuchoma milele. Mungu ako na ziwa. Mungu ametengeza bahari ili nijifundishe, ili ujifundishe. Yuko na bahari ya moto. Mungu yuko na bahari ya moto, na anaapa atakuchoma milele kama utatubu dhambi na umwamini Yesu Kristo, atakuchoma milele. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya. Haipendi dhambi, ndio maana ameweka ziwa la moto. Kila wakati unapoangalia bahari, kumbuka hukumu ya Mungu. Mungu yuko na ziwa la moto, mahali ataweka watu ambao si waaminifu kwa ndoa zao, mahali ataweka watu ambao maisha yao ni machafu, kazi yao ni ufisadi na kuchukua hongo, kazi yao ni kula miraa na mugokaa, kazi yao ni kulala na viwanawake. Mungu ataweka kwa ziwa la moto. Mungu anataka toba. Mungu apendezwi na unafiki. Mungu si rika lako, geuka kwa njia mbaya. Mungu si rika langu. Mungu anataka tugeuke kwa njia mbaya. Mungu anaposema yuko na ziwa la moto, anamaanisha yuko na ziwa la moto. Mungu akisema yuko na ziwa la moto, anamaanisha yuko nalo. Na ukiishi maisha machafu, hakika Mungu atakuweka huko. Mungu anataka toba. Yesu alienda msalabani kwa nini? Ni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Dhambi zako zikampelekea Yesu msalabani. Ni aje leo ataka kuzisherekea uzinzi tuliofanya, usherati uliofanya, maisha machafu tuliyofanya, hayo ndio alimpelekea Yesu msalabani. Bangi unayoivuta, sigara unayoivuta, mgokaa unayokula, miraa unayotafuna, hizo ndio zilimpelekea Yesu Kristo msalabani. Dhambi tuliyoirithi ilimpelekea Yesu Kristo msalabani. Ni aje leo ataka kuendelea kuishi maisha hayo? Unapolipiwa deni, huwa utumwi, uende ukaweke deni lengine. Unapolipiwa deni ni uache tena kuweka madeni, uache tena kuishi maisha machafu, uache tena njia mbaya, kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Formula ni ile ile na haijawahi kubadilika. Formula ya kuingia mbinguni ni ile ile na haijawahi kubadilika. Lazima utubu dhambi, lazima uzikiri, uachane nazo na umwamini Yesu Kristo na uishi maisha masafi. Formula ibadilika na jibu pia libadilike. Yesu anasema yeye ndiyo jibu, yeye ndiyo jibu. Geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya. Waweza kuwa unaonekana vizuri nje, unaweza kuwa unaonekana mtu wa dini sana nje, lakini kuna dhambi nyingi sana za siri unaziishia. Usiishie mwanadamu. Maisha yako ya kila siku unampendeza nani? Ibilisi ama Mungu? Unamuishia nani? Fedha zako unasaidia maskini ama ni wewe na tumbo lako? Fedha zako unasaidia wajane, mali ambayo Mungu amekupatia unasaidia ndugu zako. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya na umwamini Kristo.